Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dank, yoyote atakayejitenga na utajo wangu, ima mtu ama watu wa dunia, basi hawatu wajiandalie kuwa na maisha ya dhiki. Ibada sala pia vile vile ni dhikri. Ibada sala pia vile vile ni dhikri, ibada ambayo wapo watu wengi wenye siha, wenye afya, vijana wana nguvu, hawana sababu zozote zinazowafanya wao wasiende kuitikia wito, hawaendi kuswali. Sala ni dhikri, sala ni dhikri kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yadhkuruna Allaha, wale ambao wanamdhukuru Allah, yani wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, qiyaman, wanasali hali ya kuwa wamesimama, wa qu'udan, kama wanaumwa wanasali hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, na kama hawawezi kukaa wanasali hali ya kuwa wamelalia mbavu zao, yani wamelalia upande wa ubavu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuijalia dini hii kuwa na uzito. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia uzito katika hii dini. Kama mtu hataki kusali manake hana sababu ya yeye, yani hataki kusali manake anakuwa amekusudia kutokuswali, lakini hawezi kupata sababu, kwa sababu swala ya mtu mwenye siha ipo, swala ya mtu mgonjwa ipo, ambaye ana udhuru wa kutoweza kusimama, anaswali aliyekuwa amekaa au anaswali hali ya kuwa amelala. Ndugu zangu vijana, hasa vijana wengi hawataki kufanya ibada na badala yake wamezama katika maasia, jambo ambalo kwa maisha haya tunayoishi hatuwezi tukatoka katika hii hali ya hofu, hali ya kukosa amani, hali ya kukosa utulivu, kama hatujarudi katika kutekeleza ibada ya swala.